Wanatamani kusoma na wengine wanaanza kusoma wanaishia njiani kwa sababu ya masuala ya fedha.
Ndio. Sawa kabisa, sawa kabisa.
Hilo mlifanya ni kubwa sana na mnastahili pongezi kubwa sana sana sana.
Ndio. Ndio. Unajua kuna jamaa, sawa, mwenye MD, Managing Director,
Ehe. Okay.
Ndio.
ni mtu wa dini sana.
Mm.
Anaitwa Honorable Dr.
Mtu wa Mungu.
Hassan Basabalaja. Huyu ni Mganda. Lakini ajabu analeta favor kwa Watanzania.
Yes.
Maana East African Community, maana spirit
Safi.
Mm.
inabaki pale pale. Sasa tunaomba wazazi na wataka kuja kusoma.
Ndio.
Kama una qualify, una D2 form 6 na kwenda juu, D4 form 4 kwenda juu, na GPA ya pointi 3 kama diploma, anipigie simu namuunganisha sasa hivi, mradi ajue index namba yake, mwaka aliozaliwa, majina yake matatu, majina ya mzazi mmoja matatu, na program anayotaka, anachukuliwa,
Yeah, 3.0 kuendelea. Mm.
Aje asome na scholarship juu.
anapata.
Asante.
Halafu vile vile kwa mwana michezo,
Tamu sana.
Mm.
kwa mfano kuna mwana michezo anacheza mpira wa miguu vizuri sana, basketball vizuri, kabadi, mchezo wote, au ni mwimbaji mzuri, amefaulu form 4 hana ada, amefaulu form 6 hana ada, ana GPA point 3 diploma, yule anapata scholarship 100%.
Mm. Yes. Mm.
Ah, dokta. Yaani anakuja pale anasoma bure.
Yani halipi hata chumba, chakula, usafiri, yani bure mpaka malize.
Awe na kipaji, tuendeleze pia kipaji chake.
Lakini amefaulu, faulu uwepo.
Ayo.
Wewe hiyo imeenda.
Ayo lazima.
Hiyo la.
Akufaulu lazima kwa sababu hicho ni kigezo.
Sasa hii ina kigezo kimoja, ina condition
Mm.
Okay.
kwamba huyu kama ninavyosema tunataka watu ambao ni competent.
Mm.
Akimaliza kwamba nini anakwenda kujipambanua zaidi.
Kama nitakuwa nakosea mtanambia, lakini nahisi ni kitu ambacho tumekuwa tukizungumza sana kwamba tujifunze kwa wenzetu, na nahisi ni chuo cha kwanza kufanya kitu kama hicho.
Ndio.
Na ni chuo cha kwanza ya, sure.
Cha kwanza.
Cha
Cha kwanza.
Sasa
kwanza kabisa.
Mm.
ni kwamba mradi tu akazane kwamba semester ya kwanza ile asifeli.
Mm.
Akifeli ile scholarship inauawa, inabidi sasa nini?
Ah, mimi nitasoma kwa bidii.
Halafu vile vile ile competence based ni kwamba sisi tunamfuatia mwanafunzi tangu anapoingia, mahudhurio yake. Kuna kitabu kinaitwa Green Book kwamba kila mwanafunzi anapokwenda darasani lazima sign.
Mm.
Sasa mahudhurio yake yakiwa chini ya 75%, hata kama ana akili namna gani, hafanyi mtihani.
Mm.
Yeah, asilimia 75.
Hafanyi mtihani.
Mm.
Okay.
Kwamba lazima iwe 75 kwenda juu.
Kwenda juu.
Maana yake nini? Kwa tunamfuatia mwanafunzi.
Maanake kwenye wiki 16 za masomo ni kama yani asikose chini ya wiki 2 3.
Sawa kabisa. Kwa hiyo kwamba hiyo ndio tunasisitiza. Alafu kwamba kwa wale ambao wanafanya kazi na nini, kuna programs za jioni.
Aye, nzuri.
Sasa jioni ni kwamba inategemea namba. Mradi uzidi 10.
Ndio.
Program ya jioni wanasoma kuanzia saa 12 kwenda mpaka usiku hivi hivyo.
Evening classes.
Kwa hiyo tunataka kwamba nafasi kila Mtanzania ashughulikie.
Napata.
Halafu kizuri zaidi, scholarship haina umri.
Aha. Ndio dokta.
Mm.
Ah.
Mtu ana miaka 50 amegundua kwamba la bwana pale nilikuwa na D4 aje.
Anapata. Kwa hiyo scholarship na hata kwenye masters pia.
Hapana. Yaani ni kwa degree ya kwanza tu. Sasa uzuri ni kwa mwanafunzi huyo kamaliza diploma, kafanya vizuri kwenda nini kwenye degree ya kwanza, sawa, anapata scholarship hiyo hiyo, anampatia nayo hiyo hiyo.
A degree. Ndio.
Lakini akishafika masters akifaulu akapata wastani wa GPA ya 3.5 kwenda juu, wale wote wanabakishwa pale kama tutorial assistant wote.
Oh, okay.
Wote.
Maanake ajira sure?
Wote. Maana iko watu wa sayansi, pharmaceutical, yani law, yani wote.
Hey, yamepata mwanangu tu.
Na pale maana nini? Wanapata allowance, wanapata scholarship. Sasa ndio 100%.
Okay.
Lakini kwa degree ya Uganda, sio Tanzania tena. Wanapata curriculum ya wapi?
Ya Uganda.
Ya Uganda.
Okay.
Na graduation ni Uganda. Sasa pale ina maana kwamba anapata chumba, kila, yani huduma zote ni chuo kinashughulika.
Okay. Sasa ni kubwa sana.
Kuna wazazi wengi sana wana, yani akishasema bana mimi nataka mwanangu akachukua.
Ni kubwa.